La Mwokozi wa kwetu Yesu Kristo, ninaamini Yesu anakupigania na kukutetea sana, na nikukaribishe leo tena kwenye Tuvuke Mpaka Ng'ambo. Na siku ya leo natamani kuzungumza juu ya siri sita za mtu mwenye matarajio. Siri sita za mtu ambaye ana matarajio. Na tunapozungumza neno matarajio ndani ya Biblia utagundua kwamba limetumika katika scenarios au katika mazingira tofauti tofauti. Kuna kipindi neno matarajio linatumika kama matumaini, linatumika kama matamanio, linatumika kama hamasa, linatumika kama shauku anayokuwa nayo mtu. Lakini katika namna nyepesi ya kueleweka kabisa, tunavyosema matarajio inakuwa ni taraja ama inakuwa ni picha ya ndani ambayo mtu anakuwa nayo juu ya jambo fulani, ambapo hilo jambo bado halijatokea ila analitegemea kwamba litatokea. Ama katika tafsiri nyingine tunasema matarajio ni picha ya moyoni anayokuwa nayo mtu ya mambo yanayokuja namna hiyo. Kwa hiyo tunasema hayo ni matarajio, mtu tayari yuko na matarajio. Na kwa sababu hiyo natamani nikupeleke kwenye siri sita za mtu yoyote yule ambaye ana matarajio. Siri ya kwanza, mtu yoyote mwenye matarajio anayo picha ya moyoni ya mambo yanayokuja, ambayo picha hiyo ya mambo yanayokuja inampa utulivu na amani kwenye wakati aliyokuwako. Katika tafsiri nyingine, tunapozungumza yeyote yule, wewe unayenitazama na kunisikiliza, kama unayo matarajio ndani ya moyo wako, kile unachokiona ama kile unachokitarajia kinakutengenezea amani, kinakutengenezea utulivu kwenye wakati huu tuliokuwepo nao. Mfano mzuri tukizungumza labda kwenye viongozi wanaotuongoza ama tuzungumze watu wenye vision, wenye maono. Walio wengi wanaweza leo wasiwe na pesa, lakini kwa sababu nyakati zijazo wanajiona wakiwa na pesa, kwa hiyo mtu anaishi maisha akiwa na utulivu na amani ndani ya moyo wake. Kuna mtu leo hii anaumwa, lakini kwa sababu anayo matarajio ya kupona, ugonjwa aliokuwa nao leo haumsumbui kwa sababu anajiona kesho yake ama kesho kutwa yake yeye ni mzima tayari. Kwa hiyo siri ya kwanza ya mtu yoyote mwenye matarajio, anayo picha ya moyoni inayomuonyesha mambo yajayo, ambayo inampa utulivu kwenye wakati aliyokuwepo nao. Anapata amani, anapata na utulivu kwa sababu tu ya picha ambayo anaiona mbele yake. Hiyo ni siri ya kwanza. Lakini siri ya pili ya mtu mwenye matarajio, mtu mwenye matarajio anaishi kesho akiwa bado yuko leo. Niliwahi kukaa siku moja na kutafakari nikasema, leaders lives in a future days. Viongozi hawaishi leo, viongozi wanaishi kesho. Mtu yoyote aliye na matarajio anaishi kesho hali ya kwamba yuko leo. One of the story ndani ya Biblia ambayo by the way mimi ilini inspire sana, nilipenda, ni hii story ya mtu mmoja anaitwa Yusufu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 50, ambayo ni sura ya mwisho kabisa ya kitabu cha Mwanzo, utagundua Yusufu anakufa, lakini anazungumza kitu kimoja. To me it was the biggest expectation, kwa sababu anawaambia mimi ninakufa, lakini Bwana atakuja kuwachukua kutoka hapa, atawapeleka mpaka katika nchi aliyomwapia Ibrahim, Isaka pamoja na Yakobo. Na anafanya kitu kimoja kizuri sana, anawaambia kipindi mkiwa mnaondoka, hakikisheni mtabeba na mifupa yangu muweze kupanda nayo kwenye nchi ile ya ahadi ambayo Bwana alikwisha kumwahidia baba yetu Ibrahim, Isaka pamoja na Yakobo. Kwa hiyo mimi kwangu mimi ninaona siri ya pili ya mtu mwenye matarajio, anao uwezo wa kuishi kesho akiwa bado yuko leo. Leo anaweza asiwe hajapona, leo anaweza asiwe hana hela, leo anaweza asiwe na platform, leo anaweza asiwe na kitu chochote kile kwenye maisha ya kwake, lakini kwa sababu ameiona kesho iliyobeba taraja la maisha ya kwake, kwa hiyo anaishi kesho hali ya kwamba bado yuko leo. Lakini kitu cha tatu ama siri ya tatu ya mtu yoyote mwenye matarajio, mtu yoyote yule humu duniani ambaye ana matarajio ni mshindi kabla hajaingia kwenye ulingo wa pambano. Biblia inasema sisi ni washindi na zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Maana yake yeyote aliye na matarajio tayari yuko na ushindi kabla hajaingia ulingoni, kabla hajaanza kwenye mapambano. Tafsiri yake ni nini? Unaenda kufanya kitu chochote, as long as uko na matarajio ndani ya moyo wa kwako na kwenye fikira za kwako, hiyo inakupa uwezo wa kuwa mshindi hata kabla ushindi hujaupata namna hiyo. Lakini kitu kingine, aliye na matarajio ama siri ya nne ya mtu ambaye ana matarajio, tunasema mtu aliye na matarajio ni moto usiozimika. Huwezi kupambana na mtu ambaye ndani yake kabeba matarajio. Watu wote wenye matarajio kwenye huu ulimwengu tunasema hawawezi kuzuilika, unstoppable. Huwezi kumzuilia mtu mwenye matarajio ndani yake, kwa sababu kwa kadiri anavyozidi kupata matarajio mengi ndivyo anavyopata hamasa kuendelea na maisha, ndivyo anavyopata hamasa kuendelea na maisha. Na ndio maana kuna watu hawajawahi kufunga biashara zao, na ndio maana kuna watu hawajawahi kuacha kufanya vile wanavyovifanya, kama ni huduma, kama ni karama. Kwa sababu gani? Matarajio aliyokuwepo nayo ndani yanasababisha moto unawaka, na ule moto Huwezi kuuzima kwa namna yoyote ile. Na kwa sababu hiyo mtu wa namna hii tunasema ni moto usioweza kuzimika. Kwa kadiri wewe unavyojaribu kumzuia, unavyojaribu kuuzima, ndivyo ambavyo unashindwa kufanya jambo lolote juu ya kitu hiko. Lakini siri ya tano kwa mtu ambaye ana matarajio, mtu yoyote aliye na matarajio anaga desturi ya kukaa kimya. Sifa moja ya matarajio inamfanya mtu aongee kile anachokitarajia. Na ndiyo maana ukisoma habari za Ibrahim kipindi anamtarajia Isaka, alikuwa anaongea na kuongea na kuongea. Na kwa sababu anaongea, Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao wapendao wanakula matunda yao. Kwa sababu tu anapata muda mwingi wa kuzungumza, vile anavyovizungumza na matarajio ya kwake yanakuwa real. Kwa hiyo siri ya tano, mtu yoyote aliye na matarajio hawezi kuacha kuyazungumza matarajio ya kwake. Yusufu alivyogundua kwamba siku moja atakuja kuwa waziri mkuu, hajawahi kuacha kuzungumza kile ambacho kiko ndani ya moyo wa kwake. Lakini siri ya mwisho ya sita ya matarajio, tunasema matarajio, mtu aliye na matarajio ana maisha, kwa sababu matarajio ni maisha na maisha ni matarajio. Nasemaje? Siri ya sita na ya mwisho, yeyote aliye na matarajio kwenye maisha ya kwake anayo maisha. Kwa sababu gani? Maisha ni matarajio na matarajio ni maisha. Ikifika kipindi ukastop kutarajia kwenye maisha ya kwako, ujue umekufa. Na ndio maana unaweza kukutana na mgonjwa anakuambia mimi hapa siponi tena, mimi nitakufa, mimi leteni nisaini urithi, leteni niandike hotuba ya mwisho, leteni nifanye hivi. Kwa sababu gani? Na kweli anaweza akafa, kwa sababu tayari ndani ya moyo wa kwake matarajio ya kuishi yameondoka. Tunaendelea kupambana na maisha, tunaendelea kustruggle na maisha, tunaendelea kuingia kushoto kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye kipawa na karama ambavyo Mungu amekupa, ni kwa sababu ya matarajio tuliokuwa nayo. Kwa hiyo kwangu mimi ninaona maisha ni matarajio na matarajio ni maisha. Mtu ikifika kipindi akaacha kutarajia, basi ujue na maisha ya kwake yamekwisha kabisa. Mungu akubariki sana kwa kujoin pamoja na mimi kwenye siri hizi sita za mtu ambaye ana matarajio. Naamini zitakubariki. Usisahau kusubscribe na kucomment hapo chini na kulike na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata vile vitu ambavyo tutakuwa tunaviweka kwenye account ya kwetu. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine tena. Hii ni Tuvuke Mpaka Ng'ambo.